Tupo kwenye zoezi la uhakiki wa anwani za makazi katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Tumekuja tumetoa mafunzo kuanzia tarehe 13 na tarehe 14 na tumeanza zoezi la kuingia site kuanzia tarehe 15 na zoezi linaendelea mpaka tarehe 26. Halmashauri ya manispaa ya Iringa ina kata 18 na ina mitaa 192. Kimsingi zoezi limepokelewa vizuri, wananchi wamelielewa zoezi, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa wamelipokea zoezi vizuri. Kwa hiyo usasishaji wa anwani za makazi unaendelea na progress tunaona, kwa sababu watendaji wa mitaa sasa, kwa sababu wao ndo wanao sasa hivi ndo wasasishaji wa taarifa hizi, kimsingi wameanza kuzoea mfumo. Mara ya mwanzo tulivyoanza, siku ya kwanza, siku ya pili kulikuwa kuna changamoto kidogo, simu watu walikuwa waelewe mfumo, matumizi ya kutumia smartphone, ila kwa sasa hivi simu zimepungua na watendaji wameendelea kujifunza na mazoezi, wanaingiza taarifa kwa usahihi na progress tunaona. Kwa mfano tumeweza kusasisha anwani zaidi ya 3000 na kusajili anwani zaidi ya 750. Kwa hiyo tunaona progress ni kubwa, tutaendelea mpaka tarehe 26.
Jina langu ni Sofia Mapunda, ni mtendaji kutoka mtaa wa Kisiwani, kata ya Kwakilosa. Zoezi letu la uhakiki wa anwani za makazi ni zoezi ambalo linaendelea vizuri kwa sababu wananchi wameitikia wito vizuri. Na zoezi letu kiukweli wananchi wanatoa ushirikiano sana kwa sababu inatupa urahisi wa kazi yetu kwenda vizuri mwanzo mpaka mwisho. Lakini changamoto ambayo tunayo ni nyumba tu chache ambazo kuna nyumba zingine utakuta mtu mmoja hayupo au watu wawili, na wakati mwingine hizi nyumba ambazo anaishi tu mwenye nyumba peke yake utakuta kuna binti wa kazi, taarifa zinakuwa hazijitoshelezi. Kwa hiyo changamoto tunayoipata ni kurudi nyumba moja mara mbili au mara tatu. Zoezi la anwani za makazi inaleta moja kwa moja kwanza kufahamu maeneo yetu husika, lakini pia kujua watu, mtu mwingine labda ndugu au mwanafamilia au rafiki unataka kumtembelea, inakuwa rahisi kwa sababu ukiingia tu kwenye mfumo manake ramani nzima unaipata na unafika kwa urahisi. Na pia hata wananchi tulivyowapelekea taarifa ya zoezi hili wamelipokea vizuri na wanatoa sana ushirikiano. Kwa hiyo kwa ujumla zoezi letu tumelipokea vizuri, tunaenda nalo vizuri, taarifa tunapata kwa ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Uraia wako?
Ni Mtanzania.
Ulizaliwa mwaka gani?
1995.
Tarehe na mwezi?
Tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 1995.
Tarehe 20 mwezi wa 9.
Ndiyo.
Jina lako la kwanza?
Ni Daudi.
Daudi. Jina la kati?
Exaudi.
Jina la ukoo?
Mhala.
Mwanaume. Namba yako ya simu?
Ni 07.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Mohamed Chambo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kijiweni. Mwitikio wa wananchi ni mzuri na wanakubali kabisa na zoezi linaloendelea. Changamoto ni labda zile nyumba ambazo wamiliki wa nyumba hawapo, lakini tunafanya mawasiliano nao na tunalitekeleza na wanatupa ushirikiano mzuri, basi tunalikamilisha kwa usahihi.
Jina naitwa Daudi Exaudi Mhala. Ni mkazi wa mtaa Kijiweni, nyumba namba 28, kata ya Kwakilosa. Zoezi linaendelea, tuko na mtendaji na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Amenielekeza mtendaji kwa ufupi, ananiambia kwamba uboreshaji huu unaweza ukasaidia unapopata barua za dhamana, mfano barua zitaboreshwa, ina maana utakuwa unapata kwa njia ya mtandao.
Kwa majina naitwa Frankie Francis Matandura, ni afisa TEHAMA, msimamizi wa kata ya Kwakilosa. Zoezi rasmi lilianza tarehe 13 kwa maana ya mafunzo tarehe 13 kwa 14, alafu tarehe 15 ndo kazi ya uwandani rasmi ilianza. Kwa maana ya mapokeo, kitaalamu yamepokelewa vizuri, lakini pia watendaji nao wameonyesha ushirikiano mkubwa ambavyo pia na wenyewe wameendelea kuhimiza kwa kupitia wenye viti wao kwenye mitaa ambako wananchi nao wameonyesha mwitikio mkubwa vile vile. Kwa hiyo kiwastani mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba zoezi linakwenda vizuri.
Kwa majina naitwa Judith Bernard Baiyukia, mtendaji kata ya Kwakilosa. Kwenye zoezi la kuhuisha anwani za makazi tulianza rasmi kwa maana ya kuingia mtaani tarehe 15 mwezi wa 3 2024. Kwa kata ya Kwakilosa na mitaa 10, Na watendaji wote 10 wako kazini, kwa maana wako site. Baada ya kupata mafunzo tarehe 13, wenye viti wa mitaa yote 10 waliingia site, kwa maana mitaani, kuwatangazia wananchi, kwa maana kuwaweka tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa viongozi wa mitaa, kwa maana watendaji watakapokuwa site. Kwa upande wa zoezi, kwa sehemu kubwa tunakwenda vizuri. Changamoto ni chache ambazo asilimia kubwa kwenye kata yangu wenye wamiliki wa nyumba si wakazi wa eneo husika. Kwa hiyo watendaji wanalazimika kutumia muda mrefu kupata mawasiliano yao kutoka kwa ndugu, aidha walioko karibu au walioko mbali, ili kupata taarifa zilizo sahihi. Kwa asilimia kubwa eneo la kata ya Kwakilosa linafikika vizuri, japokuwa kuna baadhi ya mitaa ina miinuko, lakini panafikika.
Kwa majina naitwa Makei Konstantino Mashalo, ni mfanyabiashara wa Miomboni. Faida ya vibao hivi vinavyoelekeza mitaa na anwani za alama za kwenye nyumba ambazo ni tunaita block BB au namba ile ya nyumba, faida yake ni kwamba hata kama unataka kwenda eneo fulani ni rahisi kufika, au pili inarahisisha ile kujua eneo husika kwa urahisi. Kwa hiyo mimi naona faida yake hata barabarani ukitembea au mitaa ukipita, ukuta kibao kinaandika mtaa fulani, inakuwa rahisi kwa mgeni kuto kupotea kwa urahisi. Au pia hata kumwelekeza mtu ni rahisi kufika kwenye eneo la tukio.
Kwa majina naitwa John Kitindi, dereva wa bodaboda kama unavyoona, niko kwenye kazi yangu maalum. Na nini na makazi kwangu mimi naoelewa, kwanza inasaidia hata kwa upande wa serikali za mitaa kufahamika, kwa sababu kasi vijana tunayopanga ile inakuwa ni rahisi zaidi unavyotaja mtaa wako, bwana, mimi nakaa mtaa fulani, nyumba namba fulani, inakuwa ni rahisi zaidi na serikali yako kutambua huo mtaa. Na vile vile na inatusaidia sisi kwa upande wetu, sisi ni madereva wa bodaboda. Eneo nyingi tunatumia kwa kutumia simu tu bwana. Bwana, nilete sehemu fulani, mtaa fulani, kibao fulani, ukisoma hesabu nyumba kadhaa, na bahati nzuri sasa hivi nyumba zote zinakuwa zina namba. Kwa sisi upande wetu sisi wa bodaboda inatusaidia sana. Tukiachana na hilo, sababu mtu akinipigia tu simu akiniambia bwana, ukifika sehemu fulani angalia kibao fulani, na ukitoka pale soma namba fulani nyumba, na ukitoka namba fulani. Kwa hiyo inakuwa uelekeo wako, yani labda wewe mzito wewe tu, lakini kwa mawasiliano tu unafika eneo husika, kwa sababu vibao vinakuwa vinakusaidia kuelekeza eneo hilo.
Jina naitwa Joseph Thomas Rafaeli. Zinanisaidia kwa kuwa kama mimi ni mgeni kutambua mitaa au kwenye hii biashara yetu ya bajaji, kwamba unatambua kama mtu anataka umshushie wapi au umpeleke wapi, ni rahisi kujua kwamba abiria wako anataka umpeleke sehemu fulani, na ile sehemu kama huijui, ila vile vibao vinakupa maelekezo kwamba hapa ndio mtaa fulani, au abiria yangu anataka nimpeleke wapi na pajua. Zamani kulikuwa na usumbufu kidogo kwa wale wageni. Kwa mfano kama kwenye biashara ya bajaji, kama ukiwa mgeni afu abiria yako anataka umpeleke sehemu ambayo huijui, inakuwa kidogo kuna ugumu.
Naitwa Aisha Sanga, natokea mtaa Ngelewala. Hivi vitawasaidia wageni kwa sababu kama mtu anaenda sehemu anakosa mtu wa kumwelekeza, akiona kibao na maana moja kwa moja anajua anaelekea mtaa gani, naelekea upande wa kushoto au kulia. Unakuta mtu mgeni amefika, haelewi kwa mwenyeji wake atafikaje, anaishia kuulizia kuulizia, mwisho wa siku hata kwa mwenyeji wake afiki, anatakiwa arudi alikotoka.
Kwa majina naitwa Samson Chapuga, mtendaji wa mtaa Miomboni. Kwa kifupi, kwenye shughuli ya anwani za makazi, kwanza tumepata mafunzo vizuri, lakini katika utendaji wa kazi, saizi tuko kwenye utekelezaji wa utendaji wa kazi. Jamii inapokea vizuri baada ya kuelewa kwamba nini maana ya anwani za makazi na malengo ya kufanya kazi hii ni nini. Kwa hiyo jamii inaelewa na inatoa mwitikio vizuri. Changamoto labda pengine changamoto kwenye zoezi hili la usajili wa anwani za makazi, kwa mfano kama mimi mtaa wangu wa Miomboni nakuwa ninasajili nyumba chache, lakini changamoto zinatokana na kwamba unaingia nyumba moja lakini unakutana na hiyo nyumba ina maduka labda 20. Umeona? Sasa mpaka uyasajili yote, na ukiingia kwenye mfumo unaona yale maduka hayaonekani. Kwa mpaka wasajili huduma zote ambazo zinapatikana kwenye ile nyumba unatumia muda mrefu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya changamoto ambayo mimi naipata kwenye mtaa wa Miomboni. Lakini kimsingi wananchi wanalipokea na wanafurahi kwamba huduma zao kwamba baadaye zitakuwa zinaonekana mpaka pale walipo. Vibao kwenye mtaa wa Miomboni vipo vyote.
Vipo vyote, kasoro vibao vya anwani za makazi. Vibao vya miundombinu vipo vyote, lakini vibao vya anwani za makazi kuna baadhi ya nyumba hazina.
Mimi naitwa Flores Simon Kiwele toka mtaa wa Sombeli. Anwani hii mimi inanisaidia uendapo labda nimepata tatizo, niko nje ya mtaa huu, na nikawatajia kuwa mimi naishi mtaa wa Sombeli nyumba namba 59, ndio usaidizi wangu mpaka wakaweza kuja kunipata sehemu ambayo naishi mimi. Faida iliyopo ni kwa sababu nyumba ya kwangu inakuwa labda pengine iko barabarani kwa namba hiyo hapo niliyotaja, na uendapo labda hii nyumba labda nimepata tatizo naweza kuitafisha, akasema namba yako, nyumba yako ina namba ngapi, nikawatajia. Ushauri wa kwangu mimi naona mwenye nyumba ambayo haina namba wafuatilie namba hizi wazipate.
Kwa majina naitwa Devota Titus Mfyagisa, natokea mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa mjini, kata ya Nduli, mtaa wa Kigozile, kijiji cha Sombeli. Anwani za makazi zinatusaidia kuweza kutambua mahali mtu anapoishi, hata kama mtu anatoka mbali, ana viongozi labda anataka kufanya maendeleo, inakuwa rahisi mtu kumwelekeza kwamba naishi mtaa fulani, barabara fulani, nyumba namba fulani. Hata inasaidia kwenye mawasiliano, kama kuna tatizo limetokea, ukiweza kupiga simu kule ukiwaelekeza kama anatokea mtaa fulani, kitu fulani, wanakuja kuelewa chapu ni kujua ni wapi tatizo lilipo.
Tasiana Tobias Kiwele. Amakazi ga munyumba gakututanga kama munu isafiri akusa ukuti twakala mtaa gwa Sombeli sehemu fulani ng'asi sehemu fulani, alafu inamba ya mnyumba ikututanga ukumtambulisha umunu pihuma ukutya Zogwe mtaa gwa Sombeli. Umunu pakusa ta mawasiliano amakazi ga mnyumba gala tukumpigila isimu titya pukusa wihoviki bajaji ukwikila sehemu fulani pasombeli, ono wike pasombeli wipigi simu tena paupigiti simu usa umtaa gwa ndakwikala ndakala pasombeli namba fulani ndakala pakisiwani.
Peter Kimbusungu, mkazi wa Sombeli, Iringa, Tanzania. Anwani yangu hii ya makazi inanisaidia kwa ajili ya kutambua hata kama siku kuna ndugu anatamani aje anitembelee, anafahamu sehemu gani mimi nilipo. Kingine kinanisaidia kwamba hata kama siku nina shida, wanaweza wakanisaidia sehemu gani, wapi nilipo mimi.
Mi kwa majina naitwa Barton Peter Nzalalila, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kipululu, kata ya Nduli. Kweli hili zoezi tulivyowatangazia wananchi wamelipokea kwa moyo mzuri, na tumewaambia pale tunapofika watupatie ushirikiano. Kweli tunapewa ushirikiano vizuri kabisa kabisa na wananchi, na zoezi linaendelea vizuri kadiri ya tunavyoendelea kufanya kazi. Kwa kweli mtaa una vibao vya kwenye nyumba, baadhi ya nyumba nyingine vibao vipo, lakini vibao vya kwenye barabara hamna. Kweli changamoto basi, kwa sababu wananchi si bado wako kwenye nani, walikuwa kwenye kilimo, basi inawezekana sasa mnavyoenda pale kwenye kaya hizo mnaweza mkakuta yupo kwenye shughuli zake, basi ndo inakuwa hii. Basi kama ni hivyo tunaweza tukamfuatilia na akaja tukawa pamoja naye. Natoa wito kwa wananchi kwamba watupe ushirikiano ili hili zoezi liende vizuri, kwa sababu wasipotoa ushirikiano baadaye linaweza likamletea shida yeye, kwa sababu kama hata kuwa hajasajili nyumba baadaye litamletea shida huko mbeleni.
Kwa majina naitwa Juma Kasian Duma, afisa mtendaji mtaa wa Kipululu, kata ya Nduli. Mimi zoezi nimelipokea kwa mikono miwili na linaendelea vizuri. Changamoto zilizopo ni ndogo ndogo tu kwa sababu umbali. Kuikuta kaya kwa kaya na kaya ni mbali sana. Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo. Ombi langu ni naomba serikali ilete vibao vinavyoelekeza barabara ili wageni waweze kutufikia kwa wakati.
Mimi naitwa Luciana Richard Kilangi. Mimi nimelewa, nimeona vizuri zoezi hilo.
Ila nachoomba serikali tusaidie, kwa sababu watoto wanakaa huku mbali na wanasoma shule mbali, ni Nduli huko. Alafu hata kama ni zahanati watusogezee jirani, kwa sababu tunaenda mbali. Ukiugua hapa, ikija homa ya ghafla mpaka afike zahanati unakuwa umechoka.
Naitwa Jason Charles Kalile, ni mratibu wa anwani za makazi Shirika la Posta Tanzania. Leo tuko mtaa wa Kipululu, kata ya Nduli, manispaa ya Iringa, mkoa wa Iringa. Tumefika hapa kwa ajili ya zoezi la kusasisha na kusajili anwani ambazo hazikuwa zimesajiliwa. Zoezi hili ni zuri na ni pana. Niko kwenye kata hii ya Nduli kama msimamizi. Nimefika huku, ni sehemu kama mlivyoona, ni sehemu ambayo ina mtawanyiko mkubwa. Wananchi sio wengi, ni eneo jipya ambalo wananchi ndio wanaanza kuishi, lakini kuna wenyeji ambao tayari walikuwepo. Kwa hiyo tunakuta changamoto kubwa kwamba kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine unatembea mwendo mrefu kuufikia, na nyumba ambazo zimetawanyika. Lakini changamoto kubwa ni kwamba tunafika maeneo mengine tunakosa wale wenyeji, unakuta nyumba labda imefungwa, watu wameenda kwenye kilimo. Ni kipindi cha kilimo, ni watu wengi wamekuwa wametawanyika. Lakini tunashukuru sana serikali ya mtaa imetupa ushirikiano mkubwa pamoja na mtendaji, ndio maana tuko pamoja nao, na kwa sababu walipita mara ya kwanza wakawaelekeza wananchi. Kwa hiyo si nyumba zote tumekuta watu wametoka, tunakuta wamewaacha baadhi ambao wametoa taarifa. Kwa hiyo unakuta wameandika taarifa mbalimbali ambazo walikuwa wameelekezwa, kwa mfano jina la mmiliki. Changamoto ambayo kubwa tumeikuta ni kutojua tarehe za kuzaliwa hasa kwa watoto. Tunapokuta kina baba. Natoa wito kwa kina baba tupate kumbukumbu za watoto wetu. Akina mama wako vizuri, nadhani hata leo mmeona mama yupo, taarifa za watoto wote anawapa tarehe fulani, amezaliwa hivi. Lakini tunapokuta na baba wanatuambia labda tusubiri mama akirudi. Kwa hiyo tunalazimika kupiga simu kupata taarifa za watoto. Lakini jambo jingine ni kwamba eneo hili miundombinu mingi haijawekwa. Kwa hiyo tunaomba wananchi tupate ushirikiano mzuri kwa ajili ya kutambua kwanza maeneo, tuweke namba, nyumba zimeshawekwa zilizo nyingi, lakini mabarabara bado hayajawekwa. Na kingine ni kwamba kwa sababu ni eneo jipya, unakuta mitaa inakatika. Unakwenda mahali fulani unakuta barabara imeisha, lakini ingeweza kuendelea kwa ajili ya kupata mtaa wa pili eneo linalofuata. Kwa hiyo tunamwomba mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mtendaji waliangalia eneo lao kwa ajili ya kutoboa barabara mbalimbali ambapo zitawasaidia wananchi kuziita. Tumeenda sehemu nyingine, tumeanza kuita majina na wamekubaliana nayo na imewasaidia sana kufikika, kwa sababu hapa ilikuwa ni vitongoji. Baada ya kuwa kwenye manispaa wamebadilisha kitongoji ile kijiji kuwa serikali za mtaa, lakini bado yale maeneo ya vitongoji ndio bado yalikuwa yanaendelea kutambulika. Kwa hiyo hapa tunachokifanya, baadhi ya maeneo tunarekebisha. Kilikuwa ni kitongoji tunaita sasa barabara, kwa sababu kwenye vitongoji tunatumia jina la kitongoji badala ya barabara. Kwa hiyo changamoto kubwa tumekuta kuna barabara kuu tano kwenye eneo hili. Sasa tunatakiwa tuite zile barabara au njia ambazo zinapitika kuita mabarabara mapya. Hilo ndio wito wangu. Tunashirikiana vizuri na mwenyekiti wa serikali za mtaa pamoja na mtendaji.
Naitwa Veronica Gabriel Wakolela, ni mtendaji wa mtaa wa Njia Panda, kata ya Nduli. Zoezi la anwani za makazi, zoezi linaenda vizuri, wananchi wanatupa ushirikiano na wengi wamefurahi kwa sababu wanaona kama anwani zao wengi zilikuwa zimekosewa, hivyo tukiwa tunawaelezea kwamba tumekuja kufanya marekebisho, wengi wanafurahia kitu hicho. Changamoto tunayokutana nayo sana sana kwenye huu mtaa ni mtandao. Kwa hiyo inatulazimu zile anwani tuzinoti kwenye vinotebook, baada ya hapo ndo tunaenda kuzisasisha, lakini kwenye ishu ya kuzisajili hapo ndo inatupa ugumu. Hapana, wananchi wanaelewa kama nilivyosema kwamba na wanafurahia, wengi wanataka wapate anwani zao kwamba wajue na nyumba yake ni namba ngapi, anaona mwenzake ana namba, labda yeye hana namba. Kwa hiyo tunavyopita kwamba tumekuja kulirudia zoezi, wanaitikia, mwitikio upo na wengi tunawakuta, ni wachache. Ni changamoto tu za kawaida kwamba labda mtu mwingine hayupo kwa sababu za hapa na pale.
Mimi naitwa Enos White Sanga, mwenyekiti wa mtaa wa Njia Panda, kata ya Nduli. Kutokana na zoezi hili mimi nimelifurahia sana. Na kwanza hata siku ya kwanza nilipokuwa kwa semina nilipewa majukumu kwamba nikawahamasishe wananchi kwamba kuna zoezi litakuja, wakae wakijiandaa. Na kwa bahati nzuri nilipofika hapa niliwaitisha wananchi kwa muda wa kikao cha dharura, nikaongea nao, walilipokea vizuri.
Siku tulipoanza tuliwaambia mitaa ambayo tutapitia. Ile mitaa wakati tunapitia walikuwepo kwenye majumba yao, tulikuwa tunawaona. Kwa hiyo kwetu zoezi hili limekuwa sio gumu sana, isipokuwa tatizo ni mtandao. Mtandao ndio unaosumbua mpaka tumeamua sasa. Nimemwambia mtendaji, tumekaa na mtendaji wangu, tumeambiwa tuchukue kwanza daftari, tuwe tunachukua taarifa kwa kuandika kwenye daftari. Alafu tunapokwenda baada ya hapo mtendaji wangu anakwenda kukaa kwenye mtandao anayaingiza majina.
Kwa jina naitwa Trust Kyando, ni dereva kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwenye huu mradi mimi ni dereva ambaye natembeza wataalamu katika nchi hii kwenye zoezi la uhakiki wa anwani za makazi. Changamoto ninazokutana nazo ni barabara. Barabara wakati mwingine kuna vipande ambavyo ni mbovu sana, sehemu zingine barabara imekatika, madaraja hakuna. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ya usafiri, na sehemu zingine hakuna vibao vya anwani za makazi. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa tunatakiwa kwenda sehemu fulani, hiyo sehemu hatuwezi kuifikia kwa sababu ya changamoto ya vibao. Inabidi tuanze kuuliza, kusimamisha bodaboda, kuuliza tunatakiwa kufika sehemu fulani. Tunachelewa kwa sababu hatutafika kwa wakati. Ni tofauti na pale kunapokuwa na kibao ambacho wewe unaweza kufika labda mtaa fulani, unaenda mwenyewe unafika kwa wakati. Kwa hiyo mpaka usubiri bodaboda labda aje, sehemu zingine hamna hata hao bodaboda, hata watu wa kuuliza hamna. Ni changamoto pia. Ushauri wangu kwa mamlaka husika wanaoshughulikia changamoto za usafiri kama barabara, TANROADS, TARURA na vinginevyo, wajitahidi kwa sababu wananchi wanahitaji huduma, na sisi tunapata changamoto ya kufikia huduma. Sisi kwa sababu kazi yetu ni kuweka huduma ili wananchi wafikiwe kwa urahisi. Kwa hiyo tunapoenda kuweka hizo huduma sisi tunapata changamoto pia, hakufikiki.
Halmashauri ya Manispaa ya Iringa ina kata 18 na mitaa 192. Kuna baadhi ya kata nyingi vibao vya barabara vimewekwa na nguzo za barabara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza Halmashauri ya Manispaa ya Iringa kwa kujitahidi kuweka vibao vya barabara na baadhi ya vibao vya nyumba, ila pia niwasisitize wasichoke. Kuna baadhi pia mitaa vijijini, kwa mfano kama Nduli, wajitahidi kuweka vibao vya barabara na vibao vya nyumba.